بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1442, katika darsa ya risala AHKAAMUL HAYAWANAAT ma yajuzu akluhu wa ma la yajuz لفضيلة الشيخ إبراهيم ابن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita القاعدة الثانية، الأصل في الحيوانات أنها مباحة الأكل إلى أن يدل دليل خاص أو عام على تحريمها. Msingi wenyewe wasema kuwa asli katika hayawani yoyote ni mubah kumla, si haram, isipokuwa ikija dalil khas, dalili ikataja haswa mnyama fulani huyu ni haramu kula, au ikaja dalil am, bimaana kila mnyama mwenye sifa hii ni haramu kula. Kwa hiyo hapa wataingia wanyama wote wenye sifa hii. Tukafikia katika hii qaida na bado hatujaimalizia قول المصنف حفظه الله تعالى، قال: ومن الحيوانات ما جاء النص بإباحتها. Wapo katika wanyama ambao imekuja nas hasa katika kueleza kuwa ni mubah kula mnyama kama huyo. Mithal, kisha akatoa mfano alkhail, farasi. Farasi ni halali kumla. يجوز أكله لحديث جابر رضي الله عنه قال: يجوز كل فرس. وحديث يا جابر رضي الله عنه سمع كتك بخاري: نهى النبي صلى الله عليه وسلم يوم خيبر عن لحوم الحمر. Mtume صلى الله عليه وسلم aliwakataza siku ya Khaybar kutokamana na kula nyama ya punda. Punda huyo anayejulikana anayebeba mzigo, yule ni haram. Warakhasa fi luhumi alkhayl, na akatoa ruhusa kula nyama ya farasi. Yule ambaye ana uwezo wa kuchinja farasi aweza kula, ingawa farasi ni ghali sana, na sio kila mtu aweza kula, lakini hatuwezi kusema kuwa ni haramu kula, la, jaiz, nyama yake ni halali. ولحديث أسماء رضي الله عنها قالت: نحرنا فرسا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فأكلناه. Sema tulichinja farasi wakati wa Mtume صلى الله عليه وسلم tukamla yule farasi. Lau kama ingelikuwa ni haramu, ni hadithi mpaka na Bukhari na Muslim, ingeshuka wahi kwa Mtume sallam kuwaharamishia kile kitendo alichokifanya, pamoja na kuwa Mtume sallama hakuwaona wakifanya kitendo kile, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hatowakiri kwa kosa ambalo watakuwa wamelifanya, isipokuwa atamletea wahi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hili jambo halifai wamelifanya mahali fulani. Lakini maadamu haikushuka nasi ya kukataza, kabakia ni halali.
Bahimatul an'am, katika wanyama ambao ni halali kula na imekuja kwa dalili, ni wanyama hawa wa mifugo au wanyama hoa, na hapa yaingia ndani yake ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, wote waingia ndani yake. Wahiya al-ibilu bianwa'iha, ngamia kwa aina zake mbalimbali. Walbaqaru bianwa'iha, kadhalika ng'ombe kwa aina zake mbalimbali. Walma'izu bianwa'iha, na mbuzi kwa aina mbalimbali zake. Wadhanu bianwa'iha, kadhalika kondoo kwa aina zake mbalimbali, sababu kuna mbegu aina nyingi katika mbuzi, kuna mbegu aina nyingi katika kondoo, wote waangukia kuwa ni halali. Qala Allah Ta'ala uhillat lakum bahimatul an'am, mmehalalishiwa wanyama wa mifugo, wanyama hoa. Al-arnab, katika wanyama ambayo imethubutu katika nas kuwa ni halali kula sungura. Sungura ni halali. Yajuzu akluha li hadithi Anas radhiyallahu anhu qala, yajuzu kumla sungura kwa hadithi Anas radhiyallahu anhu sema أنفجنا أرنبا ونحن بمر الظهران. أنفجنا أي هيجناها وأثرناها حتى خرجت من جحرها، yani yule sungura alikuwa amejificha katika tundu lake, wakawa ni kama wamchokonoa yule sungura mpaka akatoka. Akitoka masahaba wakaanza kumfukuza. Anas akawa ndiyo mdogo wao kiumri, na siku zote mtoto mdogo ni mwepesi. Akakimbia akamshika, akamletea Abu Talha. Qala fa akhadtuha faji'tu biha ila Abi Talha, kamchukua ile sungura nikaja naye kwa Abu Talha. Abu Talha alikuwa amemuoa mama yake Anas radhiallahu anhu arda. Leo asema ni baba wa kambo, sio? Naam. Fadhabahaha fab'atha biwarikaiha au qala bifakhidhaiha, akamchinja kisha akampelekea Mtume salama kiuno au mapaja yale ya yule sungura. Warik ni hip, kiuno, na fakhidh ni paja, Kiingereza sema thigh. Abu Talha akampelekea Mtume sallam, faqabilaha, Mtume sallam akakubali ile zawadi. Na haiwezekani kukubali zawadi ya kitu ambacho ni haramu kula. Alikubali kwa sababu ni halali. Na wako katika watu washangaa, sungura haiwezekani kwa halali vipi? Kama paka yule. Halali na haramu haitegemei fikra yako wewe na yangu. Ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا الله الكذب. Usiseme kitu halali haram si kazi yako, lazima uegemeze katika dalili ya Qur'an na Sunna. Useme halali ama ni haram. Aljarad والسمك بأنواعه حيا وميتا. Aljarad ni nzige, nzige wengine mwaita parare, lakini wale ni nzige, wale wakubwa wale ndio uliwa wale. Kichukua kile kidogo upate chochote, mavi matupu upate kitu. Lakini lile nzige lile huvamia, kuna wakati mshaona ukivamia? Mshawahi kuona? Hapa Mombasa sijaona, lakini niliwahi kuona Hadramaut Yemen. Allahu akbar. Waweza kusema hapa kumefunga kiwingu cha mvua, namna wanavyoteremka kwa wingi sana. Wakishuka kwenye shamba la mtu haifiki magharibi, babangu pole, utapewa pole juu ya shamba lako. Hawabakishi kitu, hawabakishi chochote, wamaliza kila wanachokita juu ya katika, maadamu kiko rangi ya Akhdar, rangi ya kijani, basi akibaki salama, tashuka tatafuna. Sasa hawa walianza shamali Yaman, wakaanza kutafuna Yaman, waja tu waja tu mpaka wakafika Hadhramut. Nakumbuka wakati ule tuko Hadhramut, tusikiza habari wasema nzige wamefika Hadhramut na ndio mwisho wao, walidii wale. Ikawa wauzwa sasa sokoni, sio wankuja kula. Wakapata jamaa wabaya kweli, wataki matezo. Usiku sisi tulikuwepo pia, usiku natoka na ile taa la koroboyo mjue linang'aa, ukiliwasha namna hii washuka wote kutoka kwenye mtu, sababu wavutiwa na ile taa. Kisha unazima ile taa, kisha ukota polepole, hawaoni, tia kwenye gunia. Utamu wake kama chakula kamba, samaki wa kamba, lakini uombe hakula mwarobaini. Ikiwa amekula mwarobaini basi utakula mwarobaini nayo. Ikiwa amekula tende basi utamsikia ladha yake kama tende tende hivi. Sasa itategemea kala nini. Na waeleza hivyo sasa, mnajua wengi hapa hamjakula, mshakula. Usimuone yule mmoja ukamshika ukaanza wafanya kama shughuli kubwa. Au washikwa kwa wingi kwa wingi, kisha wapikwa. Hakuna kuchinjwa sasa, hayyan wa mayitan. Yani ikiwa waweza kumla akiwa hai hivi ukamtafuna pia sawa tu, ama ukamkaanga ukamla. Hawa hawachinjwi. Samaki kadhalika, samaki huvuliwa, mashia ndio uchinja samaki. Tu ajabu sana. Madhehebu haya madhehebu ya kishetani kabisa, yani dini yao ngumu sana. Alhasil, hawa wanyama wawili hawachinjwi, hayyan wa mayitan. Kwa hiyo ikiwa umepatwa na papa pale baharini ukaamua uanze kuminyana naye ukamla, kula tu, ana neno. Masamaki ukampata baharini ukamla kule, kula tu. Ikiwa waweza kumla vile, kula akiwa hai, wa mayitan, na akiwa maiti pia kula. Hakuna kuchinja hapa. Lihadithi uhillat lana maitatani, Mtume sallallahu alayhi wasallam tumehalalishiwa sisi mfu wawili, maiti wawili, wadamani, na damu mbili. Fa amma almaitatani, sasa hapa ndio shahida, falhutu waljarad, samaki na nzige halali kumla. Wa amma ad-damani falkabidu wattihalu. Alkabid ni maini ambayo itwa liver Kiingereza. Tayeb. Alhimaru alwahshi, punda milia, punda wa mwituni wale wana alama nyeupe na nyeusi, zibra. لما روى الشيخان عن أبي قتادة أنه رأى حمارا وحشيا في طريق مكة فقتله، فأكل منه بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وأبى بعضهم لأنهم محرمون، فأتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لهم إنما هي طعمة أطعمكموها الله سبحانه وتعالى. Amepokea Bukhari na Muslim kutoka sahaba Abu Qatada radhiyallahu anhu arda. Abu Qatada aliona pundamilia katika njia yake ya Makka kabla ya kuingia Makka, kwa sababu ndani ya haram huwezi kumwinda wala ufai kumtia hofu yule mnyama. Faqatalahu, akamua, sababu ni mnyama wa mwitu. Na hapa kuna masala muhimu, ikiwa yule mnyama ni katika wanyama mwitu, ile silaha unaposhika kumwangusha pale pale ndio piga bismillah Allahu akbar, kama ni mshale wampiga nao, hata akifa ni halali kula. Fahamu? Yani sio sharti kwa lazima umfanye nini, unamchinja. Tayeb, sababu kile unachomdunga nacho pia damu fanya nini, hutoka. Kwa hivyo akamuua huyu himar wahshi. Faakala minhu baadhi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, kuna baadhi ya masahaba wakala.
Wa aba ba'dhum, na wengine wakakataa, li annahum muhrimun, kwa sababu walikuwa tayari kwa nini? Ihram. Lakini aliyewinda hayuko katika ihram, si wao waliwinda. Sasa wengine wakala, wengine wakakataa. Wakamletea nyama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam akamwambia hiki ni chakula Allah amewapa. Bimaana hata ukiwa katika ihram, si wewe uliyewinda, umeletewa ile nyama. Yule aliyewinda yuko katika hali ya kawaida, ni halali kwa wewe kufanya nini? Kula nyama kama ile. Ashahid hapa ni kuwa pundamilia ni halali kumla. Ad-dajaj bi anwa'ihi, kuku kwa namna zake au aina zake mbalimbali. Sababu kuku wako aina nyingi. Zamani ilikuwa kuku ni mmoja tu, kuku wa kienyeji. Sasa hivi kuna kuku wa kienyeji, kuna kuku wale wa grade ambao mara nyingi ndio nyama zauzwa kwenye mabucha. Na hao kuku wa grade pia siku hizi pia wametofautiana, wako aina nyingi sana. Kama vile kuku wa kienyeji sasa pia ni watu wameleta mbegu aina mbalimbali kutoka nje. Utapata mbegu iko hivi, huu mfupi, huu mrefu, huyu mpana, huyu iko hivi, wako aina mbalimbali. Kwa hivyo ni halali kwa aina yote. Lima qala Abu Musa radhiyallahu anhu, Abu Musa radhiyallahu anhu asema raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaakulu dajajan, nimemuona Mtume salama akila kuku. Adhab, burukenge, kenge yualiwa. Sasa ikiwa yule wako ana sumu achana naye, lakini asili yake ni kuwa aliwa, haswa yule ambaye yuko jangwani kule, jamaa yake moto sana. Jamaa huenda kwenye msimu wao wakawabeba wengi kisha wakala, haswa kule Arabuni mara nyingi huwindwa wakaliwa. Yajuzu akluhu lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qila lahu ahramun hu, aliulizwa Mtume salama kumla huu ni haramu, ay ad-dab, ile kenge. Qala la walakin lam yakun bi ardi qaumi faajiduni a'afuhu. Mtume salama aliletewa ile nyama akaiwacha, hakuila. Akaulizwa na Khalid bin Walid, aharamun hu, ni haram ya Rasulullah ndio umemwacha kumla? Qala la, si haram, lakini Makka sisi tulikuwa tumekulia hatuli nyama hii, kwa hiyo mimi naona nafsi yangu kama yachefuka nikimla. Na hapa kuna dalili ya kuwa yawezekana kuwa mtu nyama ya mnyama fulani hali, lakini kutokula kwako sio ndio njia ya kusema kuwa hii ni haramu. Wewe usile tu, wala kuna makosa katika hili. Binadamu aweza kuwa nyama mnyama fulani mimi siwezi kuila. Kwa wako ambao hawezi kula bata kwa sababu labda pengine aona wala tafuna tafuna vitu vya ajabu ajabu. Wengine hawezi kula kuku wa kienyeji mpaka alikuku wale wa grade. Watu watofautiana. Na wengine waona wale kuku wa grade hawana ladha mpaka ale kuku wa kienyeji. Kila mtu ana kitu ambacho yatamani. Kwa hivyo Mtume salama akamwambia, mimi nasikia nafsi yangu kuwa yachefuka, siwezi kula, lakini sijasema nini ni haramu kula. Khalid Walid akala mbele ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ad-dab'u, fisi. Fisi imethubutu kwa dalili kuwa ni halali kumla. Yajuzu akluha lihadithi Abdurrahman ibn Abi Ammar qala qultu li Jabir ad-dab'u saydun hiya. Muuliza Jabir, je, fisi pia ni kiwindo? Qala na'am. Qala qultu akuluha, yani nimle yule fisi? Qala na'am, mwambia ndiyo kula. Qala qultu lahu aqalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamuuliza je, Mtume sallam amesema maneno hayo? Qala na'am, sema ndiyo Mtume sallam amesema hayo. والقول بالجواز هو قول الشافعي وأحمد وغيرهما. Na kauli ya kusema kuwa ni halali kumla fisi ndio kauli al-Imam Shafi'i, pamoja na kuwa huku kwetu ukisema kuwa fisi aliwa, hao wanaosema sisi madhehebu yetu Shafi, ndio naambia mara nyingi watu husema tu madhehebu yetu, wala watu hawasomi wala habari hawana. Madhehebu yetu Shafi'i.
Al-Imam Shafi'i asema ni halali na dalili anayo, na ndio kauli ya Imam Ahmad, na ndio kuona Arabuni uliwa sana fisi, uliwa kweli kweli, aliwa. Sasa nitamchinja vipi bwana? Mdunge. Kama ni risasi apigwa risasi, bismillah Allahu akbar, risasi chini, kisha nenda ukali. Kama ni mshale ama ni mkuki akipigwa nao aliwa. Wewe nenda kati ya mkono wako pale akung'ate, ndio utajua kuna mng'ato. Hakuna ulimwenguni mnyama wala kiumbe yote anauma kama yule. Hakuna. Wallahi yule akishika kichwa cha mwanadamu aweza kukivunja kama vile mtu yovunja kalmati tu hivi. Mwanzo wewe kichwa chako sahali sana tu. Kwa fisi. Fisi ala mifupa kama anavyokula nyama, ili uelewe nazungumza nini. Kama vile wewe wala nyama iliyochemshwa ikaiva vizuri, yeye ndio yala mfupa hivyo. Hauna matatizo kwake kabisa. Karch karch karch, pole pole tu, karch karch mpaka kumalizia fupa. Lile fupa ambalo wewe labda ukilitia kwenye mashini ule msumeno wapata tabu. Allah amemuumba mnyama ana nguvu sana katika meno yake. Kwa usiniambie utamshika umchinje kwa mkono, babangu vidole vitakwenda. Na ikiwa ni mkono ameukamata hivi, wewe hubaki wewe. Naomba sifungue mdomo wako, kichwa chako kidogo tu kidogo hivi chaingia yani pale. Akikamata hivi, wajua kucrash, yopasua mpaka kwenye ubongo kule ndani, habakishi kitu. Kwa mnyama hatari pia katika upande huo. Sasa niambie, lakini wafanya shughuli yote hiyo alafu halali kula yeye, kama vile papa. Ukiingia baharini papa kufanya nini? Atakutafuna tu akumalize. Ndio haramu kumla papa. Yualiwa. Wanadamu bwana wako juu. On top of the food chain yuko binadamu amekaa pale. Hakuna mnyama mshinda binadamu, hula kila kitu. Hata wengine kile kilichokuwa haramu pia hula. Hata akitaka kula simba atamla, yajua atamfanya nini amle. Binadamu bwana. Kwa hata yule mnyama akiwa mkali kiasi gani, kwa binadamu ana akili ya kujua namna gani nitamfanya aliwe, atamla tu. Sasa ni halali kumla, si haramu. Kwa nini hawa wanaoviona wamekuwa kwa kauli hii? Lima warada min ahadith tadullu ala jawaziha, zimekuja hadithi ambazo ni dalili ya wazi kuwa nini ni jaiz. Wa min alhayawanat ma warada an-nass bitahrimihi, na wako katika wanyama ambao imekuja nasa haswa ikataja kuwa mnyama fulani haramu kumla. Mithal, mfano wake sema al-baghl, bighal, mule, wa huwa almutawallid baina alhimari walfaras, na huu ni mnyama anayezaliwa wakiwa watazaa pamoja punda na farasi. Punda na farasi huzalishwa akazaliwa, na huyo ana nguvu ya kubeba mizigo, ana nguvu ya kubeba watu. Sasa wakati mwingine huzalishwa baba huwa ni punda na mama huwa farasi. Sijui kama kinyume cha hivyo yatokea, lakini mara nyingi atumiwa punda kama baba. Sasa yule mnyama yuwatoka ana sifa za hawa wanyama wawili, kidogo ana sifa za punda na pia ana sifa za farasi. Aitwa mule, bighal, Kiswahili aitwa bighali pia. Na Allah amemtaja katika Qur'an, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun, Sura An-Nahl. Huyu ni haramu kumla. ولا يجوز أكله لحديث جابر رضي الله عنه قال فيه ذبحنا يوم خيبر الخيل والبغال والحمير. Siku ya Khaybar walichinja hawa wanyama watatu, farasi wakachinja, bighali wakachinja na punda. Fanahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil bighal, Mtume sallam akatukataza kutokamana na kula bighali, walhamir na punda pia. Walam yanhana anil khayli, lakini hakutukataza kula farasi. Farasi ni halali. Mfahamu hapo? Kwa haya ametajwa sio katika hadithi kuwa ni haramu. Alhimaru al-unsi al-ahli, na ni yule punda wa nyumbani, yule punda ambaye hutumika kwa mizigo na nini, yule punda wa kawaida mnaomjua nyinyi. Pamoja na kuwa hapa kwetu wako wengi watu wa kwetu Lamu ama Amu kule ndio wafahamu vizuri, manake Ndiye anayetumika zaidi katika kazi zao kule. Hutumika sana kule. Kule ukipiga kona hivi punda, ukipiga kona hivi punda. Mashallah. Kwa hiyo wao wafahamu zaidi swala hili. Kwa yule punda yule la yajuzu akluhu, kumla ifai, na pia maziwa yake fai. Siku hizi kumetokea watu ajabu sana, ati maziwa ya punda dawa. Nyi kunweni tu, endeleeni hivyo, mtajua baadaye kwa nini ilikuwa haramu. Kumwona mtu amekuwa kama punda hapa, hasikii, mkaidi na nini, ujue ni hayo maziwa wanaokunywa, si kwingine. Tulizungumza juzi kuhusu masala ya kuwa mara nyingi kile kilichoharamishwa ukila wabeba tabia za yule mnyama, ukila hivyo. Kwa hiyo chunga hiyo, la yajuzu aklu lima sabaqa min hadithi Jabir. Tunatangulia kutaja hadithi ya Jabir hapo juu aliposema dhabahna يوم خيبر الخيل والبغال والحمير فنهانا الرسول صلى الله عليه وسلم عن البغال والحمير. الخنزير لوني معروف كوني حرام كنا nguruwe, pig, nguruwe haram kumla. قال تعالى حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير, nyama ya nguruwe ni haramu kula. Na leo kuna watu hufanya kampeni sana kuwa hii nyama ina hivi, haina lolote, maradhi matupu tu. Sidanganywe, wallahi maradhi matupu. Allah hakuharamisha isipokuwa kuna hikma kubwa sana ndani yake. Alafu yawafanya watu wa madayuth kama vile alivyo yeye mwenyewe nguruwe. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya ni baadhi ya wanyama ambao wametajwa kwa nasku ni haramu. Alqaidatu thalitha kullu tayyibin min alhayawanat fahuwa halalu alakli wa kullu khabithin fahuwa haramu. Kila nzuri katika wanyama ambaye nyama yake ni nzuri ni halali kumla, na kila khabith isiyokuwa najis, chafu katika wanyama ni haramu kumla. Kuna dalil am. قال الله تعالى ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. Hii ni dalil am kuwa kila ambacho ni kizuri tumehalalishiwa na kila ambacho ni kibaya ni haramu. Kwa mfano mtu leo akisema kuwa nyinyi mwasema marungi ni haramu kula, muna dalili gani? Wacha wanyama, marungi ya miraa wanaokula wa jamaa, ikiwa ni haramu kula mna dalili gani? Hii ni dalili ya kutosha. Wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Angalia mfano mdogo tu wa kiakili. Mtu wa marungi aweza kula marungi mpaka chooni, unajua hivyo? Yani akienda kujisaidia pia aweza kuendelea kula marungi yake. Lakini ushamuona mtu anaingia na ndizi yake chooni polepole, afunga huku akidhihaji huko afungua ndizi taratibu yuala, ushamuona huyo? Ama nshika sinia ya pilau amekaa kwenye choo huku yuakidhi haja yake huku apiga pilau yake, ushamuona mtu? Sasa hapa kwa akili tu ukiangalia wajuazi, kama vile wavutaji sigara wakienda katika sehemu ina mkusanyo wa watu wengi na mikatazo kuvuta sigara, sigara zao vuta wapi? Mwajua kila saa muone enda chooni, tena sasa akiwa chain smoker kila wakati akimbia chooni, sababu mwajua hii ni khabith, yaenda mahali kwa alkhubuthi wal khabaith kule kule, mwajua nyinyi. Sasa kama marungi ni halali, mimi nimeomba ombi moja mpaka leo sijapata mlaji marungi akifanya hivi. Kama marungi ni halali, hukumu yake ni kama kabeji, ni kama sukuma wiki na mboga zingine kama figili. Naomba ukatekate marungi yako vizuri, kisha wakati wa ghadaa mwala lunch waekee watoto wako na mkewe mle, kuleni, kisha mtaona baada ya kula ile nyumba iweza kucheza cheza hivi, hivyo vituko vitakavyotokea hapo ndani. Na mtu asema tu hii aya am, kila ambacho ni khabith ni haram. Wayu'rafu tibu alhayawani wa khubthu, tutajuaje kuwa huyu hayawani ni tayyib na huyu ni khabith?
Bisifatihi wa aklihi, kwa sifa zake na kile kinachokulwa, kile anachokula. Wala shakka anna kulla ma harramahu Allah azza wa jalla au nassa ala khubthihi fahuwa khabithun darrun fil badani wad-din. Na hatuna shaka kila ambacho Allah amekiharamisha au akataja nas kuwa ni kibaya, ni khabith, ni kichafu, ni kibaya, basi ujue kina madhara katika mwili wako na dini yako. Lakin yabqa al-ishkalu fi al-ashya'i allati lam yunass ala tahliliha wala tahrimiha au khubthiha. Hapa kubakia kuna ishkali. Kuna vitu ambavyo havikutajwa katika Qur'an wala Sunna kuwa ni halali au ni haramu, ni tayyib ama ni khabith. Tayyib, mizani gani tutatumia katika kujua hiki cha sawa hiki cha sawa? Sema والصحيح أن التحليل يتبع الطيب والمصلحة. وصحيح ni kuwa kile kilicho halali hufuata uzuri wa kile kitu na maslaha iliyoko ndani yake. والتحريم يتبع الخبث والمضرة في ذات الأشياء لا في اعتبار الناس. Na uharamu wafuata uchafu wa kile kitu na madhara aliyoko katika dhati ya vile vitu, wala sio kwa mazingatio ya watu. لأن الناس قد يتلذذون بما يضرهم من السموم والميتة وغير ذلك. Kuna watu bwana wastarehe na kupata ladha nzuri kwa vitu ambavyo vya wadhuru na vingine ni sumu na maiti, mfu bwana. Wako watu wataladhadh. Kwa mfano ukienda Uchina utakuta kuwa watu wala nini, wala nyoka. Tena amuona mtamu bwana, tena yule nyoka mzima, kobra amesimama akisema namtaka huyu, pale pale ashikwa, akatwa kichwa pale pale, atolewa tolewa vitu vya ndani nini, alafu huyo apewa mtu na yuamla. Ama popo nyundo, waletewa supu meno ya kuangalia hivi, ya popo nyundo ya kuangalia hivi, yani hata sura yake ile wewe waweza kunywa hiyo supu wewe, sura yake tu kuangalia kutu nitafuna mimi. Ndio hayo ya maradhi yasiyoeleweka wengine wapata. Au wengine hula sarasir, waitwaje wale, komba mwiko. Kuna watu wafanya biashara ya kufuga komba mwiko leo Uchina kule, watu wala wajue onjeka vipi, kama vile unavyofikiria wewe komba mwiko ataonjeka, onjeka hivyo. Sijui afahamu wewe, ukimwona komba mwiko wafikiria ataonjeka vipi? Basi ndio iko hivyo hivyo, na watu wala yataladhadhuna bil khabith wama yadhurruhum, mambo ya wadhur, lakini wao yataladhadhun. Kwa waweza kuona watu wala vitu vya ajabu ajabu, subhanallah. Kwa mfano waweza kumwona mtu yupata ladha kila nguruwe, sema nguruwe mtamu, na ni kitu khabith na chamletea madhara katika. Kwa hivyo haiangaliwi watu wanavyosema. Waqad yakrahuna min at-ta'ami ma yanfa'uhum, na huenda wakachukia chakula ambacho kina manufaa na wao. Kama kwa mfano, ni wangapi ambao wachukia kula papa? Amuone yule papa, papa bwana anuka, amewekwa siku nyingi ankaushwa, anuka nini, si mzuri. Na jodari pia kaushwa ile. Ni vitu gani mnakula panya? Mmoja sema hivi. Kumbe ajui wale waganga wanaandika pale nguvu za kiume, wadanganya watu tu, kila hivi vitu ndio nguvu zote ziko humu. Allah anjalia nguvu nyingi kwenye kula vitu kama hivi. Kumbe na manufaa kweli kwako wewe na nyumba yako. Wewe hujui. Hujui wewe. Shona jamaa zunguka na juisi, sijui juisi gani ile. Kisha kwambia furaha nyumba, furaha nyumba, uko tembea tembea. Wewe hujui nini unaenda kunwa. Ili mradi tu. Sasa hiki chakula ni katika tayibat, na hivyo hivyo jamaa fa nini? Hawali wengine. Bali akiona yuona ni uchafu. Wako katika makabila fulani hawali wanyama baharini, samaki wala ni hawali. Kwa sababu labda kule kwao wanakoishi hakuna nini? Hakuna bahari. Kwa hivyo hawali. Haiangaliwi wewe unavyoona ladha ama nini tiba, haiangaliwi. Fakullu hayawanin akluhu tayyibun wa laysa fi aklihi madarratun fahuwa halalun ma lam yarid nassun bitahrimihi.
Kila mnyama ambaye kumla ni kitu kizuri na cha kula kile ambacho chatokamana ule mnyama hakina madhara, basi itakuwa ni halali maadamu haijakuja nas inayoharamisha. Wa kullu hayawanin akluhu khabithun wa fihi madarratun fahuwa haramun li'annahu min alkhaba'ith. Na kila mnyama ambaye ni mchafu na katika kumla kuna madhara, basi atakuwa ni haramu kwa sababu ya uchafu aliokuwa nao katika uchafu. ومن أمثلة الحيوانات المستخبثة والضارة لمن أكلها، katika mfano wale wanyama ambao ni wachafu na wana madhara kwa yule mwenye kula, adudu, mabuu. Jamaa kusanya mabuu wala worms wale sijui ni mabuu. Yataghadha ala alladhi yataghadha ala najasat, ambao wala katika najis. Pengine waweza kuwapata kwenye ninio, a'azzakumullah, mshanielewa nafikiri. Yeye tembea tembea pale kisha wewe enda mngoa pale, utamla vipi mnyama? Alladhi yataghadha ala an-najasat wal awsakh wa ghayriha mimma yadhurru al-badan, vitu ambavyo vadhuru mwili, huwezi kula hii. Adhubabu walba'udhu kadhalika, nzi, nzi na mbu, jamaa kakusanya mbu yuala وغيرها na wengineo, li'annahu thabata dararuha ala jismi al-adami, imethubutu madhara yake katika mwili wa mwanadamu. Wal alqirdu, tumbiri, qirdu tumbiri, haramu kumla. La yajuzu akluhu li khubthi lahmihi, nyama yake chafu, haifai kumla mnyama. Qala Ibn Abd al-Barr la a'lamu baina ulama'i al-muslimin khilafan anna al-qirda la yu'kal, hakuna ikhtilaf baina wanaovyuoni Waislamu kuwa tumbili haliwi. Jamaa katika nchi fulani kule hula, hasa watu wa West Africa, ushiko ile tumbili ule akadungwa kuanzia huku nyuma mpaka kwenye mdomo wake, kisha akabandikwa juu ya moto. Mara tu wasikia maradhi sijui gani amezuka, mara maradhi gani amezuka, khabith, nyama yake chafu. Kwa tumbili haliwi. Ikiwa tumbili haliwi, gorila ataliwa? Wote waingia katika same fawasil mbalimbali waingia kwenye hukumu hiyo. Na hapa pia utaona kosa la wale ambao hula. Kuna watu hula watu haswa. Kuna wale waitwa nani wale watu wafupi, nasahau jina lao. Birikimo ni mtu yote mfupi, wana jina lao Eskimos wale, kitu kama hiyo. Almuhim, wako nchi fulani, kuna kabila fulani wa wawinda, wakiwapata wapiga kama vile wampiga swara, alafu wawala bwana. Kuna akhi mmoja anaeleza kwenye habari, wale watu wa BBC wamekuja waambia, jamani, mbona mwala watu wenzenu bwana kule Kongo kule. Jamaa sema wale si watu, ni vitoweo. Yani wale mvitoweo wawala, si watu wote yani wakula wa hao. Kuna kabila special kazi yao. Sasa shauri yako ukiwa mfupi mfupi ukafananishwa pale, basi waweza kuambia hebu kidogo njoo hivi, niletee ile, ukigeuka ukapigwa gongo hivi waliwa. Alafu huu ni mtu, sema tu shakli yake ni mfupi, huu haram, haifai bwana, mwala nyama za watu bwana. Mwanzo binadamu ndio kabisa haifai kula. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.